Yes, habari zenu. Kwanza tunawashukuru sana kwa kufika na tunamshukuru Mungu kwa hii siku ya leo ambayo kwetu ni siku kubwa sana. Mimi naitwa Zamaradi Mketema kama wengi ambavyo mnanifahamu, lakini leo nimesimama kama agency ambayo tunafanya kazi na Aura, na ningependa tu kuizungumzia Aura zaidi na jinsi ambavyo imekuja. Kama ambavyo watangulizi wamesema, Aura imetokana na neno aura ambalo maana yake imeshasemwa, lakini nitaenda kwenye sifa zaidi. Kabla sijaenda kwenye sifa, Aura tumekuja kitofauti. Tunajua kuna pads nyingi sana, taulo za kike ziko nyingi, lakini utofauti wa Aura ni kuja kuleta mabadiliko, na mabadiliko ambayo tunakuja kuyaleta hayaishii kwenye product tu, lakini hata kutoa elimu. Tunaposema kutoa elimu, watu wengi huichukulia hedhi kama ni kitu fulani cha aibu, ni kitu fulani ambacho labda hata mtoto anapokuwa, kwa sababu sasa hivi watoto wadogo miaka 9, 10, 11 unakuta wanaingia kwenye hedhi mapema, lakini wanakuwa wanapata tabu. Kuna kama ile hali ya kuona hii kitu ni aibu, it's an embarrassment na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Aura pia mbali na kuwa product ni kuja kubadilisha hiyo mindset kwamba hedhi ni afya, period is healthy. Kwa hiyo watu wote wafahamu kwamba hii ni pad ambayo ina kila sifa ambayo inahitajika. Ukiachana na kuwa na size tofauti, lakini ina vitu vingi sana ndani yake, ina comfortability pale ambapo unaivaa, kama walivyosema kwamba inakupa ulinzi na faraja. Lakini mbali na ulinzi na faraja, ina mint. Wanawake wananielewa nikisema mint, lakini ni padi ambayo kiukweli kabisa utahisi salama na imejali afya ya mwanamke. Kwa hiyo niseme tu Aura imekuja kuleta mapinduzi, na nasisitiza kwa mwanamke yoyote ambaye hajawahi kuitumia, msichana yoyote, basi ajue kabisa Aura ni bidhaa ambayo kiukweli kabisa ni perfect kwa mwanamke na imezingatia vigezo vyote. Lakini vile vile kama ambavyo Comfort amezungumza kwamba Priscilla, mlikuwa mkiona Queen of Aura, Queen of Aura, she is the Queen of Aura and this is Aura. Kwa hiyo Aura ambayo tulikuwa tukiizungumzia ni pad, na Watanzania wafahamu ni pad ambayo imeingia kwa kishindo, lakini haijaingia tu kwa kishindo ili mradi, imeingia kwa kishindo kutokana na sifa zake. Na mimi binafsi ni mmoja kati ya watu ambao wameitumia na nakiri ubora wake ni mkubwa sana. So kwa mawakala, maduka, watu binafsi, wholesalers wote, sio product ya kukosa kwenye duka lako, lakini kwa mtu binafsi ambaye anataka kuitumia basi afahamu kabisa this is the best product kwa mwanamke. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza sisi kama Aura, hedhi ni afya. Kwa wasichana wanaoingia kwenye hedhi, kutoa au kuua ile hali ya kuona kama vile ni kitu ambacho cha ajabu. So Aura tumekuja na mapinduzi ya namna hiyo. So niwashukuru sana pia Aura kwa kuniamini na hili, lakini vile vile tunamshukuru sana Priscilla for being our brand ambassador. Thank you so much. Na okay. So kama kuna maswali tunakaribisha maswali kwa sasa, ambapo nadhani kama watu wanaweza kaleta viti hapa mbele viwili viwili kwa ajili ya maswali, ila tungependa, tunawaomba, tunajua mna hamu sana ya kujua mambo mengi, lakini leo tunaomba maswali yawe kwa ajili ya Aura. Kuna tangazo ambalo Priscilla amelifanya na hilo tangazo ameongea Kiswahili kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vingi najua mtakuwa mnajiuliza amewezaje kuongea Kiswahili. Maswali yanakaribishwa. So it's about Aura today. Kama kuna mengine basi nitaomba tunaweza tukamtafuta baadaye. Thank you so much. Yoyote mwenye swali, karibu.
Question? Nitamna mic.
So blessed and I feel grateful to have the opportunity to have a brand here in Tanzania. And I'm also representing women, women empowerment, which I love and I'm very thankful for. Secondly, my brand aligns with Aura because when you hear of Aura, it gives confidence. I'm a very confident person. And I think Aura brand has standard. It's a standard brand. It's a confident brand. It's bright. It's shiny, which aligns with my brand. So yes, Aura is the perfect brand I want to work with, and I'm happy they gave me this opportunity to bring their brand ambassador.
Makofi. Haya, karibu.
Thank you. My name is Mr. Mohamed from Bongo 24. Congratulations, Priscilla, for this one.
Thank you.
Because you're already an ambassador of this company.
Yes.
Maybe Nigeria is going to have lucky to have this other parts because Priscilla, she's going to give them this beautiful oral pads.
Yes. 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 So what's the question? Sorry.
Question is, as a brand ambassador, are you going to make sure that oral pads are going to take over on Nigeria also or in Tanzania only?
Yes. Yes. We just announced that everybody in Nigeria is already asking for their own pad because they want to align, they want to try something new. And the fact about this pad is I have actually tried it in advance before we announced it. That's why it took time for me to announce it, because I've tried it, its quality is the best, and it's very natural. You wouldn't even know you're using a pad. It's very free.
Yeah, swali langu lingine ni kwako madam hapo. Sawa, mapinduzi ya pedi kidogo zimekuwa nyingi sana.
Yes.
Yes.
Yanapatikana na bei zake pia.
Asante sana kwa swali zuri. So tulivyokuja na hili wazo la pedi, tulifikiria watu aina yote, watu wenye hadhi za juu, watu wenye hadhi za chini, watu wenye maisha ya juu, watu wenye maisha ya chini. Kwa watu wote tuliwafikiria. Ndio maana tulivyozileta pedi zetu tulizitengeneza kwa bei ambazo zitakuwa favorable kwa watu wote. Kwa hiyo bei hizi sio kwa ajili ya watu wa Masaki tu, hapana. Hata vijijini pia zitafika na watapata kwa bei nafuu kabisa. Yes.
Asante. Swali tutaanza huku kwa Roger alafu tutamalizia.
Okay, mimi naitwa Roger kutoka Karima Story. Swali langu sijui liende kwa Zamaradi. I think pia itamhusu Zamaradi zaidi kwa sababu ni mtu ambaye pia ameonekana yuko front kwenye hii kitu. Zamaradi, una marafiki wengi maarufu hapa Tanzania, labda pengine wanaweza wakaona hii wakaanza kujiuliza kwa nini asingekuwa Wemasepetu au star mwingine.
Sorry. Kamaliza.
Umemaliza Roger?
Sorry, samahani hapo
Yeah.
Okay.
kwenye kuongezea swali la Roger.
Karibu.
Samahani. Sorry, hapo hapo kuliongezea swali la Roger, natamani tujibu dada Zama. Ilionekana hata huko Snapchat kulikuwa kuna vitu vingi vikiendelea, ikionekana kwamba kuna warembo kama yeye akitoka nje wakija wanachukua deals ambazo angeweza kupata watu wenye influence kubwa hapa hapa. Hatutamani asisikie ili asijisikie vibaya, ndio tunaongea Kiswahili. Lakini pia ikaonekana kwamba kama ingewezekana, Tanzania kuna watu wengi wana influence kubwa, si ndio? Na wewe umefanya kazi na Bongo Movie, umefanya kazi na wasanii wengi ndani na unajua nguvu yao, na kampuni yako imehusika kama agents kwenye hili swala. Vipi haukuonekana wengine, ili hata wao wakijiona wasijisikie vibaya kwamba bora sisi tupo hawajatuona ama katuzidi nini mwenzetu, ili tutengeneze kwa uzuri?
Okay. Kwanza kabisa mtu anapokuwa na product na anapofanya branding anakuwa anatafuta mtu ambaye ataibeba brand yake na kuitangaza brand yake katika namna ambapo anataka brand yake ifike, kwa maana ya ile impression ambayo inaonekana mwanzo. Lakini tukirudi kwa nini sio mastaa wa hapa, mimi kwangu Priscilla namuona kama Mtanzania na nitasema kwa nini. Ni sawa na uwe nyumbani kaka yako kaoa Mtanzania, I mean kaoa Mtaliano, kaoa Nigeria, kaoa Mkenya, alafu useme huyu sio sehemu ya familia. Hapana, tayari kaka kampenda ni wetu. Kwa hiyo Priscilla kwa sasa mi namuona kama ni wa kwetu na ni Mtanzania, na ndio maana sijui ya mbele, lakini kwetu mi naona anastahili kwa sifa hiyo, na ingekuwa hivyo basi hata kumfollow labda tusingemfollow tukasema sio Mtanzania. So kwangu naona anastahili, lakini kubwa kabisa alikuwa na vigezo vyote ambavyo vinaendana na product yetu. Na vile vile tukiangalia hao wengine ambao umewataja tayari pia wana brand ambazo wana represent. Kwa hiyo kumtumia Priscilla sioni kama ni jambo baya kwetu. Yes.
Haya, makofi, makofi, makofi sasa.